Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tunafahamu kabisa kwamba hapa Bongo wasanii wetu wanafanya poa, lakini pia wana ushirikiano na watu. Wasanii wetu wameshaanza kujifunza kuhusiana na issue ya hati miliki pamoja na rights zao, yani haki zao wanazifahamu. Au bwana, tumeona kwamba ni jambo ambalo wamekuwa wakilifuatilia, wanalisimamia na mishe zao zinaenda, wanaishi kwa misingi hiyo yani. Sasa kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba siku hizi hakunaga tena yale mambo ya msanii anafanya kazi alafu anatumia kazi ya msanii mwenzie bila kumshirikisha. Umeona eh? Bila kuwepo na makubaliano. Hicho ni kitu ambacho wasanii wetu wameshajifunza na wamekuwa wakifuata mikakati hiyo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana hivi karibuni, tunafahamu kwamba katika wasanii ambao ni chipukizi ambao wanafanya poa sana ndani ya miaka miwili hii, ndani ya hii miaka miwili, basi ukitaja katika listi ya wasanii watano lazima utamtaja Chino Kid au Chino Wanaman. E bwana, Chino ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana, na sio tu kwamba wanafanya vizuri kwenye mziki, lakini hata lifestyle yake imebadilika kwa hali ya juu kutokana na fanbase ambayo yuko nayo, kutokana na kazi ambazo amekuwa akiziachia on a daily basis. Yani jamaa kila akitoa nyimbo basi atatoa nyimbo mbili tatu, lakini mojawapo lazima itakuwa hiti na itaenda mjini kiulaini kabisa. Lakini pia tumeona support ambayo amekuwa akipewa kutokana na ni mtu ambaye yuko very charming, personality yake nadhani watu wameipenda. Watu wengine wanasemaga kwamba vijana kama hawa wanakuwa na nyota ndio maana wanakubalika kiulaini namna hii, lakini ni mtu ambaye hata akisimama stejini bwana, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kudance. Kwa hiyo hicho pia ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba Chino ana uwezo mkubwa sana, ana potential katika mziki huu hapa wa Bongo Flava, na unaelewa kabisa kwamba yeye amebezi zaidi kwenye upande wa mapiano na nyimbo zake zinapigwa sana South Africa. Yani katika wasanii ambao wanasikilizwa sana South Africa, basi Chino na Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao wanasikilizwa sana wakija na wakina Diamond hao, lakini kwa wasanii ambao ni new generation, basi Chino ni miongoni mwa wasanii ambao wanasikilizwa sana huko South Africa. Lakini pia hii kutokana na mziki wake kufanya vizuri, amekuwa akipata show mara kwa mara, na ukizungumzia swala la show, basi hapo unazungumzia pia swala la maokoto, na unaona pale nyumbani kwake sasa hivi ana Jeep, ana BMW, ana Range, yani ana mipira ya kutosha, lakini pia anaishi kwenye gorofa na anaishi sehemu ya Kinyamwezi kabisa, anaishi Sinza jijini Dar es Salaam. Sasa kutokana na mafanikio hayo, Chino bwana ana wimbo wake unaitwa Binadamu. Kuna wimbo wa Chino unaitwa Binadamu, na katika huo wimbo bwana ametoa, na unafahamu kwamba katika huo wimbo kama umesikiliza basi utakuwa unafahamu kwamba kuna sehemu ambayo Chino alitia melody ile ya wema wangu umeniponza sasa machungu ya dunia na yaona. Na hiki ukisikiliza vizuri kwa watu ambao wamezaliwa mwaka 90 kurudi nyuma, basi watakuwa wanaelewa kwamba ni track ambayo alishawahi, ni mistari au melody ambayo ilishawahi kutumiwa na miongoni mwa wasanii wa kongwe hapa Tanzania katika mziki huu wa Bongo Flava, anaitwa Feruzi. So Feruzi bwana na hiyo melody ya wema wangu umeniponza sasa machungu ya dunia na yaona, hii ni melody ambayo ilishawahi kutumikaga na Feruzi katika nyimbo zake za hapo zamani. Sasa Chino bwana ameitumia hiyo katika wimbo wake wa Binadamu, kitu ambacho tunaelewa kwamba mpaka hapo kutakuwa na controversy, lakini Chino kwa mujibu wa yeye alichokizungumza, inasemekana kwamba alimuita Feruzi kabla ya hii nyimbo kutoka ya Binadamu ambayo ina hizo melody za Feruzi humo ndani. Alimuita nyumbani kwake pale Sinza na Feruzi akaenda. Umeona bwana, alivyoenda pale akamsikilizisha ile ngoma, akamwambia bwana kaka, kuna kipande hapa nimeimba kwa melodi yako. Je, kuna utaratibu wote natakiwa nifuate au labda hujapenda nitoe? Umeona bwana, kwa mujibu wa Chino alivyozungumza baada ya kufanya interview, amesema kwamba Feruzi alifurahi, akasema kwamba yeye amefurahi na amemruhusu, amebless kabisa kwamba iko poa, atumie, atoe ngoma, mambo mengine yaendelee. Lakini baada ya hapo ni kwamba Chino akaja akatoa ile ngoma, baadaye akaja kusikia kwamba amepeletewa habari kwamba anahitajika mahakamani. Kwa hiyo kuna kesi mahakamani, Feruzi amemfungulia Chino mashtaka ya kwamba ametumia wimbo wake bila ridhaa yake, which means kwamba ni kosa na anataka alipwe fidia ya kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 100. Inasemekana hivyo kwa mujibu wa Chino alivyozungumza katika interview, ameweka wazi kwamba Feruzi bwana ameweka wazi kwamba Feruzi amemfungulia mashtaka Chino kwa kutumia melodi yake katika wimbo wake wa Binadamu, melodi ambayo aliitumia Feruzi zamani, na amemsuu kwa kiasi hicho cha fedha za milioni za Kitanzania milioni 100. Kwa hiyo Feruzi bwana anataka alipwe na Chino milioni 100. So hii ni issue ambayo Chino imemuumiza, imemuuma, imemboa, imemkera, imemkata na ameamua afanye interview na kuelezea swala hilo kwamba sasa hivi bwana yeye amekuwa akiandamwa sana kutokana na mafanikio ambayo amekuwa akiyapata katika mziki.
Watu mbalimbali wamekuwa wakimwandama, na sio hii tu, hata pia wakati alipopataga ajali Tanga mpaka dereva wao akatangulia ahera akafariki, ni kwamba pia kuna mtu mwingine naye pia amemfungulia pia kesi mahakamani, naye pia anataka kulipwa fidia. Lakini kwa Feruzi hii ndo kitu ambacho kimezungumzwa zaidi na ni moja kati ya story ambazo sasa hivi zimetrend sana baada ya Chino kudai kwamba Feruzi bwana amemfungulia mashtaka, anataka amlipe milioni 100. So kwa mujibu wa Chino amesema kwamba kesi iko mahakamani, anataka kulipwa Feruzi milioni 100.
Kama hapa my brother Feruz.
Ya huyu ni Chino sasa anaelezea hiyo situation hapa, msikilize kidogo kwa ufupi.
Kama hapa my brother Feruz, na nyimbo yangu natoa inaitwa Binadamu.
Umeona, so nyimbo inaitwa Binadamu na ameitoa hivi karibuni tu, lakini kuna kipande hicho ambacho amekiimba Feruzi bwana anataka alipwe na alishamuonyesha before.
Au siruhusiwi tena, sio maneno, ni melody. Sehemu kidogo tu pale kwenye wema wangu umeniponza, lakini tarehe 2 eti milioni 100 yeah. Mbona anakudai milioni 100 na sio huyu.
Yeah, so hivyo ndivyo Chino alivyozungumza kwamba sasa hivi bwana tayari kuna kesi Feruzi amemfungulia na anamdai shilingi milioni 100. So kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna peji hapo ameandika kwamba za ndani kabisa ni kwamba Feruzi alimruhusu yeye mwenyewe, lakini anashangaa baada ya kuja tu nyumbani kwake na kuona anaishi kwenye gorofa na ana magari yamepaki pale nje, amehisi kwamba kijana ana pesa na ameenda kumshitaki na anataka kulipwa fidia ya shilingi milioni 100. Kwa hiyo wadau hapa, baada ya kupata hiyo habari ambayo Chino ameizungumza, basi moja kwa moja comments zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Papa Follow Delivery anasema kwamba bwana mpe hela tu ya kula kiasi kidogo, anashukuru, mambo mengine yanaendelea. Kwa hapa kuna mdau amesema kwamba ni Feruzi bwana, hapo atakuwa anataka apewe hela kidogo tu, sio lazima umlipe milioni 100, unaweza ukampata milioni, mambo mengine yakaendelea. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dim anasema kwamba okay, kama umejua kaka yako ana njaa zinamsumbua, sasa simpoze kidogo tu atulie. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, muziki ni biashara kaka. Kwa mtu anasema bwana, mia jamani, ha mbona ametisha. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika bwana, kaa naye muongee, umpoze tu hela kidogo, mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo watu wengi sana hapa wameona kwamba okay, sio mbaya of course kama unaelewa kwamba sasa hivi kidogo life limekuwa tight na umeelewa kwamba nini kinaendelea, basi watu wengi sana hapa naona wamemshauri kwamba ampe pesa kidogo Feruzi bwana, mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo huo ndo ushauri ambao Chino amepewa na mashabiki, lakini kama kweli alimuhusisha tokea mwanzo, basi kweli itakuwa ni jambo la busara Chino kumpa fedha kidogo, japokuwa wakifuata sheria na kama yeye Chino ana ushahidi wa Feruzi kumruhusu atumie hicho kipande free, basi hapo kesi hamna. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.